Karibu tena mtazamaji kwenye Sos TV. Ili uwe wa kwanza kupata update zetu, ningekusihi subscribe.
Kwanza kwa majina mimi naitwa Mohamed, mimi ni mdogo wa ALLY B. After ALLY B ndo mimi. Na mambo ya ALLY B yote anayofanya huwa lazima paka nielekeze, anambie kuna hivi kuna hivi. Lakini wiki mbili zilizopita ALLY B alikuwa si vizuri. Alikuwa yuaumwa, akaniambia kwa kila tukamwangalia kwa hospitali akaambiwa kuna limonia. Lakini akatibika katika limonia akarejea sawa kabisa. Mpaka akakaa nyumbani 1 week, after 2 weeks akakaa nyumbani tena 1 week. Baada ya 1 week akasema acha nirejee Kilifi kwa kazi zangu. Kaenda Kilifi kwa kazi zake. Juzi kwa mkia jana akaniambia do mazee nasikia kama mbele kitu nikiema inaendelea tena. Nikamwambia kama limeona, ananiambia eh. Nikamwambia sio rudi nyumbani. Akaniambia ni acha nicheki kazi kidogo nimalize alafu nitarudi. Nikamwambia sawa. Jana akanipigia simu akaniambia mimi wacha nije zangu nyumbani. Nikamwambia si mama pia kuita nyumba. Uje kwanza ucheki cheki itakavyokuwa ni vipi. Usubuhi leo akaniambia do mimi niko vizuri sasa hata sina wasiwasi lakini wacha nije. Kwa hivyo nimekaa mida kama saa 8 mchana nikaa niko hapa nimetulia hapa nje. Mara kidogo nikamwona mkubwa wangu ameingia, lakini kuingia kwake ilikuwa yutoka na jasho jingi sana. Hali yake ilikuwa ni haipendezi. Nikamuuliza brother, kwa shida ni nini, mbona mkuja sasa alafu hakubeba bagi? Kaniambia sisikii fiti, hebu twende pale hospitali. Nikampeleka hospitali moja Okoa, uko hapa jirani hapa Okoa. Akaangaliwa pale na dokta, dokta akamcheki kwa ndani, dokta akamwambia hapana, wewe ni waniwe Makadara kwa sababu hata pressure yako pia imeshuka kabisa. Kiwango cha kwamba pressure takaniwe iko isiwe chini wala isiwe juu, iwe katikati. Lakini kwa hivyo yake ilikuwa imepotea kabisa. Lakini tukapata dawa za kienyeji kidogo kama kumjaribu kutumia za kuongeza pressure, za kuweka pressure iwe katikati. Katumia kidogo, mara kidogo akaniambia mimi niko sawa. Nikatoka hapa nje nikakaa. Kukaa kidogo, mara nikamsikia bibi yake yaniita piga kelele, na shemegi njoo mbio ndani. Kiingia ndani napata brother tumekaa kwenye kitanda, lakini kama ilikuwa yuanguka kwenye kitanda, mwisho wa kitanda ikabidi nimuinue nimweke sawa. Kumweka sawa, lakini kimwangalia hali yake ilikuwa iko sawa. Sasa kwanza pale ikabidi sisi tumchukue, tukamtia katika tukutuku mbio kasa tumwania kwenda Makadara. Kufika mlango wa Makadara nikaa nimempakata nikicheki hivi mchezo uko umeisha. Lakini tushaingia ndani, ikabidi madaktari wakawa wamempokea. Lakini kuna rafiki yangu aitwa Mo, yeye ilibidi ananiambia bana tufanye bidii tumtoe kabla gharama haijaanza. Mungu akatujalia tukawa na subira tukamtoa tukaja naye nyumbani. Lakini tatizo ni kwamba alikuwa kwa hema sana sana alipokuwa tumekaa naye hapa nje saa 10, saa 9, saa 8:30, saa 9. Alihema jasho jingi sana yani. Jingi sana kiasi cha kwamba yani mpaka alikuwa pia amenitishia yani. Lakini sasa yote ni mipango ya Mungu. Unaona? Lakini wiki mbili za nyuma alikuwa kwa mgonjwa, tukampeleka hospitali akawa sawa. Hiyo wiki ya tatu ambayo ndio kupumzika akakaa nyumbani 1 week nzima. Baada ya hapo ndio akawa yuko sawa. Ndio akaenda Kilifi. Kwenda Kilifi amekaa kule 4 days I think. 5 days ndio akanipigia simu asikii vizuri. Hii ya jana ndio akaniambia Sado mazee nasikia poa lakini kama mbaye kidogo. Kaambia mama, akaambia zirudi nyumbani. Ndio hii leo akaja asubuhi saa 8. Saa 8 kuja amechukua kama around 2 hours hivi. Kuanzia saa 8 mpaka saa 10 hapo. Yaani tuseme saa 10 ilikuwa tayari shafariki. Naona saa 10 ilikuwa tayari shafariki, lakini sasa unajua huwa lazima mpaka tuangalie, je ni kweli si kweli, mpaka tumpime humu nini. Lakini mimi tayari nilikuwa nishajua kama ndugu yangu ashaniacha. Sasa kulingana na familia ilikuwa siwezi kuelezea haraka kwa sababu wengine walikuwa wananiambia tumpeleke hospitali na ilikuwa ni wajibu. Kwa sababu jambo la kwanza ni hospitali. Naona kwa sababu sisi sio madaktari. Kwa hivyo tukapata uthibitisho zaidi kwa madaktari kama amefariki, tukamregesha nyumbani.
So labda so far sasa hivi labda mipango ndio ikoje ya mazishi vitu kama hivyo?
Mipangilio ya mazishi Mungu akitujalia, sasa hii kuna ndugu na marafiki wote wameungana na mimi, tuko pamoja na wao, pamoja na marafiki zake wa Kilifi, Nairobi, wamenipigia simu kutoka mbalimbali, maskari, watu tofauti, waheshimiwa, kina Abdul Samad wamenipigia simu, Abu amenipigia simu, nimezungumza naye kwa simu. Kwa hivyo wengi wamenipigia simu. Kwa hivyo kesho saa 10 Mungu akijalia roho zikiwa hai ndio tutaweza kumstiri Ali Hamisi.
Bwana, tuseme tu tuwe pole sote, hata tukuchoshe sana kwa sababu najua hii hali ni ngumu.
Ni sawa. Ni kweli, na kila moja njia ni hiyo hiyo.
Toa kabisa.
Limenipata mimi na lishai kunipata na hata nyinyi pia lishawapata. Kwa hivyo yote ni mambo ya Mwenyezi Mungu na sisi tumpenda zaidi, lakini Mungu mwenyewe ndio zaidi kumpenda kwa sababu ni wake, amemleta na amemchukua mwenyewe. Japokuwa ni majonzi, kwa hivyo sina la kusema mingi isipokuwa mimi kwangu mimi natoa shukrani kwa ndugu ambao wako na mimi na mpaka kesho atakuwa na mimi mpaka baada ya mazishi. Mimi nashukuru sana.
Asante sana, tuwe ni pole sote.
Sawa, asante sana.